Ngumi ya jicho, we mpige ngumi ya sikio. Akikwambia unaonaje, wewe mwambie unasikiaje. Hivyo ndo tunavyoishi na wanetu kitaa. Kitaa kimetulea mwanangu. Kaa kitasha nikupe story zile ambazo zimetrend wiki hii hapa. I go by name Yoa Silas, that's my mama given name. Mr. Story niko hapa kuletea zile story ambazo zimetrend, lakini before kama huja subscribe nikukumbusha tu kusubscribe, kulike na kucomment. Kwenye comment section hapo chini unaweza kuniachia comment, alafu mimi nitapita nazo mwanangu. Sema sio story, story hii hapa. E bana, jana Rayvanny aliposti picha ya Harmonize Tembo, akaandika na caption inasomeka, anasema dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto tena kwa nguvu zote na unatumia hadi utupu, unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa na kama ulivyozaliwa, na angalia wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yani kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unapiga simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu, mimi. Sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa makampuni na kampuni zimekuheshimu kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakukubali? E bana, hiyo ni Mr. Chui aliweza kuposti jana, lakini haikuishia hapo. Chui aliweza kuposti screenshot ya message ambazo alikuwa anachati, inasemekana, lakini mimi sijui mwanangu, inasemekana ni chatting walikuwa wanachati Paula pamoja na Harmonize. Aliweza ku screenshot nani, amini, aliweza ku screenshot nne, alituma screenshot nne. Ya kwanza ilikuwa inasomeka namna hii: ila najua kuna watu unaongea nao but it is okay, kila mtu na mtu wake, sita kukupatia chochote utachohitaji. Kwa sasa I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Akaeka zile vinani fulani hivi vile vya question mark, alafu akaendelea kwenye hii screenshot ya pili, kama vile Kajala na amini Paula alimjibu akamwambia tutaongea ukirudi, I promise. Nikirudi utakuwa moshi. Konde ndo anamwambia. Then naamini Paula akamjibu akamwambia narudi next week. Mr. Konde akajibu, kinachohimiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Sasa sijui hiyo zamani walikuwa na mahusiano, don't know. Kuwa na mama sio tatizo endapo wote tutatunza siri na help support love each other. Lakini haikuishia hapo. Pia aliendelea kwa screenshot ya pili, Paula akamjibu cause you know my situation. Mr. Konde akaendelea akasema it is gonna be very private, I promise. So huniamini? So wait. Bana mzee baba Konde Boy akamtumia mini picha Paula, picha ambayo ndo ambayo kila mtu anaisubiria, yani watoto wa mtaani ama mtoto wa mjini wanakuambia tuwasubiria connection. Konde kama vile kujibu, lakini watu wakawa wanajiuliza vipi Konde mzee, mbona ujibu hii skendo ambayo imeenda viral sana na kila mtu anataka ajue what going man. Konde yeye alichokifanya ni kuachia ngoma, aliachia ngoma mida saa 2 usiku aliachia ngoma, lakini katikati ya ngoma ni kama vile kajibu hivi mapigo, lakini katikati ya ngoma ni kama vile anaomba msamaha design hivi. Tukiangalia mistari ambayo ameimba kwenye ile verse ya pili anasema nitunzie siri zangu, siri zangu nitunzie siri zangu, nitunze siri zako za miaka rudi nenda. Akasema hata maadui zangu walikuwa maadui zako, maana hata ukisambaza picha zangu za aibu ni sawa hata unikomoe, na hata utupu wako nikiutangaza kwa watu wangu wa karibu sio dawa, hujengi unabomoa. Alafu mwisho wa siku akaja akamshauri Kajala ambaye ndo mama Paula, akamwambia mama, kuna kamchezo mtunze mtoto wako na watu wenye majungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu. Sasa mimi sijui, labda ilikuwa ni jamaa anaomba msamaha, alafu design kama vile anamshauri Paul naamini Kajala. I don't know mwanangu. Story ndo hii hapa, wananiita Mr. Story. That's my name. Unaweza kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na comment. Ukanisikiliza tena next time hapa hapa Ngoko TV. Hadi next time. Ciao mwanangu.